Unajua wanaharakati wengi na hasa wanaohusika na mambo ya wanawake na kitu kinachoitwa usawa wa kijinsia, kwa kiasi kikubwa sana hawafanyi usawa wa kijinsia. Wao wanadili na mwanamke tu aende kumkamata mwanaume na aende kumshusha, waliokuwa wengi. Unaposema usawa wa kijinsia ni kutazama pande zote mbili, lakini kimsingi badala ya kwenda kumfanya mwanamke asiwe independent, awe mtu mwema, apate fursa sawa, aweze kupambana, kuna namna wanaenda kumfanya mwanamke kuwa jeuri. Yaani ni kama mwanamke anaenda kumbato mwanaume na sio mwanamke ambaye anaenda kupata fursa sawa.
Yani inakuwa kama man to man.
Na ndio maana kuna watu siku hizi wametoka kwenye kuangalia gender equality, wamekwenda kutazama gender equity. Kutazama huyu mwanamke na mwanaume wote wawekewe mazingira sawa. Kama ni ya kusoma, wote wawekewe sawa.
Yeah.
Kama vijana wa kike na wa kiume wanarudi nyumbani, wote waoshe vyombo, wote wapike, wote wapate masaa matatu manne ya kusoma, wote kama tuition waende tuition, kama familia na uwezo wapate wote shule zilizokuwa bora.
Mm.
Hiyo ndio gender equity inayotengenezwa. So wazungumzaji wengi na hasa hawa wa usawa wa kijinsia kwenye tafsiri pana hawafanyi usawa wa kijinsia. Yaani wao wanadili na kumuempower mwanamke. Ndio ambao ukisema jinsia maana yake kutakuwa kuna mwanamke na kutakuwa kuna mwanaume ndani.
Na mwanaume. Mm.
Na msingi sio tu usawa, ni kuleta kutengeneza miundombinu ambayo itawafavor wote kwa pamoja. Hawa motivation speakers, hawa wanaharakati kwa kiasi kikubwa kuna namna wanamfanya tu mwanamke kuwa jeuri badala ya kumwekea uwezo na kumtengenezea mazingira yaliyoko sawa aweze kwenda sokoni na aweze kwenda kushindana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.